Ninawasalimu wapenzi watazamaji popote mlipo, hamjambo. Karibu niweze kukupasha yale yote ambayo yameweza kutendeka, kwa sababu hichi ndicho kituo chenu mahala ambapo mnapata taarifa za kikweli. Vituo vingine vinaogopa kutangaza mambo kama haya. Samia Suluhu baada ya kuweza kuiba kura na kuingia mamlakani, anazidi kuwatesa Watanzania. Sasa ameamua kuwaendea yeyote yule mwenye anaonekana anapinga serikali yake. Ninakumbuka kabla Samia ajalishwa Biblia, nikiwaeleza Watanzania muko na mambo mawili. Jambo la kwanza, mumuendee Samia mumtoe mamlakani. Jambo la pili, au awakujie nyinyi. Sasa ameanza kuendea Watanzania. Na taarifa ambazo nimeweza kupokea kutoka kwa Jeshi la Polisi Tanzania ambazo wameweza kuzitoa, wanawasaka wale ambao wanapanga maandamano mnamo tarehe 9, maandamano ya tarehe 9 mwezi wa 12 mwaka 2025. Kumbuka kwamba kuna maandamano ambayo yanazidi kusukwa ya tarehe 9 ya kupingana na Samia Suluhu. Walimwambia kwamba ajiondoe, aresign. Sasa Samia ameogopa kwamba maandamano hayo huenda yakawa makubwa. Ameanza kuwatafuta wale ambao inasemekana kwamba ni wa kupanga maandamano. Na sasa wameanza kuendea watu kwenye vikundi vya WhatsApp. Kulingana na taarifa ambazo wameweza kuzitoa, mpenzi mtazamaji, zinasomeka hivi, naomba nikusomee. Novemba tarehe 12 mwaka 2025, Jeshi la polisi lingependa kujulisha kuwa lilimkamata na linaendelea kumshikilia Ambrose Leonce Dede Mnyaturu, mlinzi wa kampuni ya ulinzi ya African Safari na mwanachama wa chama cha Chadema. Yaani mtu yeyote mwenye anakamatwa, sikiliza, mtu yeyote mwenye anakamatwa na Jeshi la polisi Tanzania na waseme eti kwamba anapanga maandamano, lazima wamuweke eti kwamba anatoka kwa chama cha Chadema. Sikiliza. Chama cha Chadema kwa tuhuma za kupanga na kuhamasisha uhalifu nchini kupitia kwa kundi la WhatsApp lijulikanalo kwa jina Sauti ya Watanzania. Mtuhumiwa alikamatwa akiwa maeneo ya njia panda ya Makiungu, wilaya ya Ikungi, mkoani Singida. Kulingana na ushahidi uliokusanywa kabla na baada ya kukamatwa kwake, unaonyesha katika kundi hilo yupo pamoja na wasimamizi wengine wa kundi hilo la WhatsApp group admins, na wanashirikiana na baadhi ya watu waliopo nchini na wengine wakiwa nje ya mipaka ya nchi yetu ya Tanzania. Alioshirikiana nao kupanga, kuendelea kupanga na kuhamasisha uhalifu nchini kwa mwavuli wa maandamano ya amani ni pamoja na wanaotumia nambari zifuatazo. Wakaweza kuzitoa nambari za Watanzania 7 ambao wanaishi katika rubaa za kimataifa. Watano wanaishi katika rubaa za kimataifa. Naona wawili kutoka Marekani, wengine kutoka United Kingdom na kisha wawili kutoka Tanzania. Wakaendelea kusema hivi: uchunguzi unakamilishwa Ikiwa ni pamoja uchunguzi unakamilishwa ikiwa ni pamoja na kuwapata wengine anaoshirikiana nao na wanatumia namba ambazo hatujazitaja kwa sababu za kiuchunguzi na ukamataji. Baada ya kukamilisha hayo, hatua zingine za kisheria zitafuata. Jeshi la polisi linatoa wito kwa wananchi kuepuka kujihusisha na makundi ya mawasiliano mtandaoni yanayoendeshwa na watu waliopanga na wanaoendelea kupanga kufanya uhalifu nchini kwa mwamvuli ya maandamano ya amani au kwa sababu nyingine yoyote ile, kwani huo ni uhalifu na hatutasita kuwachukulia hatua za kisheria bila kumuonea muhali yeyote yule atakayebainika. Aidha, ni vizuri kila mmoja wetu kutambua kuwa watu wa aina hiyo wanaopanga na kuhamasisha uvunjifu wa amani wanaumia ni sisi wa Tanzania, wakati wao na familia zao hawapati madhara yoyote na wanaendelea kunufaika na fedha wanazolipwa kupitia makundi ya mawasiliano mtandaoni wanayoanzisha na kuhamasisha uvunjifu wa amani nchini. Mpenzi mtazamaji, hizo ni taarifa ambazo zimeweza kutolewa na Jeshi la Polisi Tanzania, wakisema kwamba wanaendelea kuwatafuta wale watu ambao wanapanga maandamano ya tarehe 9 mwezi ujao mwaka 2025, eti kwamba wamekwisha mpata mmoja na wanawatafuta wengine. Lakini kuna kitu ambacho mpenzi mtazamaji naomba uweze kukielewa hapa. Wamesema kwamba wale ambao wanapanga maandamano hawakai Tanzania. Wacha nikuulize, wale ambao wanateseka, wale ambao wanateswa na serikali hii ya huyu Rais Batili Samia Suluhu, si ni wa Tanzania? Wale ambao wamekosa kazi si ni Samia, ni Watanzania ambao wako ndani ya Tanzania? Si ni Watanzania ndio wameweza kuchukishwa ama wameweza kukasirishwa na utawala huu? Waliweza kuiba kura wakaingia mamlakani, na sasa wanataka kutumia mamlaka kuweza kuwanyamazisha wale watu ambao wanakataa katakata uongozi wa Samia ambao uliweza kuiba kura. Unanielewa mpenzi mtazamaji? Sasa Samia amegundua kwamba rubaa za kimataifa zinamwangalia, mashirika ya kimataifa yanamwangalia, na maandamano ya tarehe 9 mwezi ujao yatakuwa makubwa sana. Sasa wameanza kuwatafuta Watanzania ili kuweza kuwatishia wasije wakaandamana. Sikia haya ya mwisho jinsi ambavyo wameweza kusema, eti wanaopanga maandamano wanatoka nchi za nje wanalipwa, eti wale ambao wako Tanzania ndio wanateseka. Wanateseka kwa sababu ya uongozi batili, uongozi mbaya, uongozi wa mauaji. Mpenzi mtazamaji, hichi kikosi cha polisi Tanzania mbona hakijaweza kuzungumzia wale ambao waliweza kuwaua, lakini wanazungumzia kwamba kuna wale ambao wanapanga maandamano? Wacha nikuambie, Samia ameogopa, ameogopa kuondolewa mamlakani. Sasa ameanza kutumia vitisho. Wazo lako ni lipi?